Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni yako katika upande wa comment. Bado unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu ambao umeweza kuanza tayari, akiwa ni michezo mitatu tu tayari imeweza kuchezwa katika hii raundi ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kimataifa, klabu ya Young African inatafuta nafasi ya kuweza kucheza katika hatua ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Hivyo basi inajipanga kuweza kuhakikisha inafanikiwa katika hilo. Kuhusu kiwango cha klabu ya Young African, hawezi kuacha kuwataja wachezaji na benchi la ufundi wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiendeleza ubora wa Yanga ya msimu uliopita, imekuwa ni bora zaidi ya msimu huu, ukiweza kushuhudia kocha mpya Miguel Gamondi akiendeleza ubabe wa Nasri Nabi wa kuweza kuwapatia matokeo mazuri klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba uongozi wa klabu ya Young African uko chini ya Rais Engineer Hersi ambaye ndio msimamizi mkuu kabisa katika klabu ya Young African, akiwa pia ni mwenyekiti katika swala zima la usajili ambao umeweza kufanyika kwa kipindi ambacho yupo katika uongozi wake. Sasa rais wa klabu ya Young African ameweza kutoa kauli ambayo kidogo imeweza kuwashangaza watu wengi. Kauli hiyo inasema kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa hatawavumilia wachezaji ama mchezaji yoyote atakayecheza chini ya kiwango. Hersi ametoa kauli hiyo akiwa chini Rwanda wakati timu yake ilipokuwa ikiweza kucheza dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudan. Na nukuu kile ambacho alichokisema Engineer Hersi, anasema kwamba wanachama na mashabiki mmefanya kazi yenu, sisi viongozi tunamalizia kazi yetu, hivyo kilichobaki ni jukumu la wachezaji na sisi tutawaahidi kufanya vizuri na wachezaji wafanye kazi kweli, hakuna masiara. Kama kuna mchezaji atacheza kwa kiwango ambacho hakitaimridhisha mwana Yanga Januari mpaka wazi, hatucheki na mtu. Tupo hapa kuhakikisha timu inapata matokeo, ndio kitu ambacho wanachama wanakihitaji na mashabiki wa klabu ya Young African. Yaani ikimaanisha kwamba kama kufikia Januari kutakuwa na dirisha dogo. Kama kutakuwa na mchezaji mpaka kufikia Januari atakuwa hajaonesha kiwango cha kuridhisha ndani ya kikosi hicho, basi ndio itakuwa ni mkono wa kwaheri. Sasa kuna baadhi ya majina ambayo yameweza kudaiwa ya kwamba huenda ikawa ndio safari ama ni kama vile wameweza kutumiwa message ya moja kwa moja wajiandae. Miongoni mwao ni pamoja na Jonathan Mkude. Jonathan Mkude hujaweza kumuona nafasi akipewa chini ya Miguel Gamondi katika hizi mechi za kiushindani ambazo zimekuwa zikichezwa hivi karibuni. Pia kuna jina la kijana Faridi Musa. Huenda utashangaa kuliona jina lake katika kitabu hiki kwa sababu Faridi Musa kocha ni mpya na Sasa hivi inabidi kwamba apambane kuweza kuhakikisha namba. Kila mwana Yanga anajua kwamba ubora wa Farid Mussa, lakini kwa Miguel Gamondi yeye ni mpya, inabidi apambane zaidi. Pia Kibwana Shomari, moja kati ya wachezaji ambao walitamba msimu uliopita, hakuna ambaye aliacha kuzungumza jina lake, lakini kwenye orodha hii pengine anaweza akahusika kutokana na kutopata nafasi mbele ya Gamondi. Pia yupo Skudu Makudubela. Pengine inaweza kushangaza kwa sababu Skudu Makudubela ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa dirisha hili kubwa kwa promo kubwa sana, lakini mpaka sasa hujaweza kuona akiweza kufanya maajabu, japokuwa ameweza kutokea majeraha, lakini endapo atakapopona na kiwango kisiporidhisha, mkono wa kweli unaweza ukamhusu. Pia yupo Crispin Ngoshi, huyu alibahatika kubaki katika kikosi cha klabu ya Young African kwa msimu uliopita. Yupo Jeff Freddy, huu ni usajili mpya ambao ulifanyika kutoka kule Uganda. Pia kuna Afizi Konkoni, huyu ni miongoni mwa wale ambao wameweza kusajiliwa msimu huu. Huyu ni striker ambaye aliweza kudaiwa kwamba ametokea kule nchini Ghana, hivyo tusubiri kuweza kuona, je, katika majina hapa haya ambayo ameweza kutajwa, je, ni nani atakayeweza kuimarika na nani ambaye ataweza kukumbwa na kile ambacho alichokisema injinia kwamba panga.